Jina langu naitwa Yosefwiener, miaka 97. Nilinusurika na moto wa Nazi Germany. Familia yangu yote iliangamizwa. Nilihamia kwenye nchi ya Sayuni nikijaribu kujipanda tena mwenyewe. Nilimuoa Aviva, tukawa na watoto wawili, Ofel na Nurit. Kutoka kwa Ofel na Mikal tulipata wajukuu wanne, na kutoka kwa Nurit na Miki tulipata wajukuu sita. Lakini ghafla maovu ya Oktoba 7 yalitokea tena. Mjukuu wangu mpendwa Yahav aliuawa wakati akimkinga mke wake Shail na mtoto wao wa kwanza wa kike Shia. Mjukuu wangu Hadar na mume wake Itai waliuawa wakati wakiwakinga watoto wao mapacha wa miezi 10. Kwa mara nyingine tena nimejikuta nikizama, sina amani na sasa nina mashaka na sina nchi ambayo ni ya kuegemea. Haya ni maneno ya Yosefwiener ambaye amefariki wiki hii akiwa na miaka 98. Huyu ni mhanga na manusura wa utawala ule wa Nazi Germany chini Adolf Hitler ambao uliwaua Wayahudi takriban milioni 6 kwenye vita ile vya pili vya dunia. Anasema familia yake yote iliangamia na akahamia Israel, akaanzisha maisha yake, akaoa, akawa na watoto wawili na akapata wajukuu kadhaa, lakini maovu na ubaya uliendelea kumfuata. Oktoba 7 Hamas alipovamia, alipoteza wajukuu wake watatu kwenye hayo maangamizi. Ujumbe wake ulisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii alipoandika maneno hayo ya kwamba uovu na malango ya Hamas yameifata tena familia yake. Ndio hivyo, unaweza kuona uovu ambao Hamas waliufanya jinsi ulivyokuwa mbaya. Mtu huyu ambaye alikuwa angalau anafurahia maisha yake baada ya kupanda mizizi yake tena kwenye nchi ya Israeli kama anavyosema, lakini ule uovu kama uliompata kule Nazi bado umeendelea kumfata. Hivyo ndivyo ambavyo Hamas walifanya na kosa kubwa ambalo Hamas walifanya.